Join mtu wanakwambia wanakutumia kale ka notification kekundu, wakikwambia kwamba follow the creator. Kama hujani follow basi kaa hapo chini unitazame. Mambo ya kupanda unaniambia nikupandishe watu wangu wa kufollow na wewe huwafollow, sitaki. Anayepanda hapa ni mtu ambaye amenifollow, kwa sababu anapopanda watu wangu pia wanamfollow. Siwezi kupandisha nikupatie watu wangu wa kufollow na wewe hufollow watu. Unajiita popular. Alafu mtu akisema analia. Muwe na adabu. Niko poa. Saru mnambie. Dia nambie yang. Mama Viola, nikatabasamu. Hicho kinini kifuani. Shemeji yenu alining'ata meno. Alikuwa kwenye tendo akajisahau, akajikuta amening'ata. Na mnajua meno yana sumu, alafu ni katikati ya matiti. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kuna mafuta mafuta, kuna maziwa. Yeah. Ati safi sana. Hey. Okay. Hey, nikashtukia nimeng'atwa. Wewe nilimzaba mbao. Wewe nilimzaba kibao hicho maana nilisikia maumivu. Nilimzaba kibao cha haja. Sikubaki nyuma. Nilimzaba kibao. Hey. Hapa ilikuwa juu niko chini. Tena sikumzaba kile cha mgongoni, nilimzaba cha shavuni. Lakini cha ajabu hata hakushuka. Alisema hata ukitaka uniue. Kasa uchizi eh? Can you imagine hata hakushuka? Imagine mtu anakuzaba kibao cha shavuni lakini hata hakuteremka. Alisema asishuki hadi pundangu afikishe mzigo. Nyie nilishangaa, sikumuelewa mjue. Yaani siku nilibaki kwenye alama mshangao. Hebu naomba kila mtu aguse skrini yake jamani. Angel mambo. Yeah. Halo?
Mm.
Habari yako?
Salama kwema.
Kwema, wewe ni mchungaji?
Ndiyo, nilikuwa nataka tufanye maombi kidogo na wewe.
Ati maombi.
Niombee, nikuombee, niombee.
Mimi napenda maombi ya private.
Bwana Yesu.
Una chumba cha maombi kanisani kwako?
Ndiyo, lakini vile vile hata hapa na hapo tungeomba, ingekuwa ni vizuri.
Hapana. Mimi napenda maombi ya private kwenye ofisi yako. Maombi ya umma kwa sababu na mapepo nianze ugaragara hapa alafu wakiona sehemu walikotoka. Kama kanisani kwako una ofisi yako, nataka maombi ya private.
Amina, ubarikiwe. Naomba tuombe kidogo.
Kanisa lako liko wapi mtumishi nikutembelee?
Kanisa langu lipo Tegeta, ndiyo, lipo Tegeta hapa.
Kwa hiyo uko na ofisi kabisa ya maombi?
Maombi tunafanyia kanisani madhabahuni, lakini
No, maombi kuna watu ambao hawapendi kuungama kwenye public. Unajua kama sisi watu ambao tuko na jina. Mfano kama nilitembea na mume wa mtu anataka kuungama, alafu mke wake yuko kanisani, unataka nipigwe panga after kutoka kanisani? Wewe ukumbuki wale wa kule Arusha, nani mwanamke alisindikiza mume wa mtu kanisani. Bwana aliporudi nyumbani akaambiwa mke wake amempeleka jirani kanisani, aliwafuata na panga. Mwanaume alikatwa mkono, mke akapigwa panga kichwani. Mimi hayo mambo sitaki. Nataka prayer ya private.
Tuna siku za maombi ambazo ni tofauti na siku za ibada.
Sasa mimi nataka hizo siku za maombi unipe kabisa nani appointment. Napenda kitu kuanzia Saa mbili mbili usiku ndo napata muda. Kuanzia saa 2 hadi saa 6.
Hizo ni zinakuwaga ni siku za mkesha ambayo ni siku ya Ijumaa, lakini kabla hatujaanza mkesha, basi unaweza ukawahi tukafanya maombi kabla hatujaingia kwenye mkesha, au tukimaliza mkesha pale, basi tukapata nafasi tukazungumza na Mungu na
Ya, naweza penda niwahi kabla haujaingia kwenye umma. Niingie tuombe pamoja mimi na wewe kwa wawili, then tukimaliza ndo tuingie nianze kunena kwa lugha sasa. Nikishajitakasa.
Basi itakuwa jambo jema. Lakini swala ambalo Mungu amenituma hapa na nashukuru kwanza umenipandisha ni kwa
Tumeni request. Ameshuka. Kumbe alikuwa ni muongo. Ni muongo, kumbe sio mchungaji jamani. Anyway. Lakini kanisa zote wanakuwaga na office pembeni.
We Richi,
Washa kamera.
Richi, unataka kumfanya nini mchungaji?
Sinataka kuombewa.
Ndo umwambie muende kuombeana kwanza wawili.
Sasa naenda kuungama nikiwa kwenye public.
Hey, unaenda kuungama kanisani mbele ya kadamnasi.
Kama niliiba mume wa mtu, alafu nikitoka hapo nifuatwe na mapanga nyumbani na chupa za bia.
Kwa hiyo wewe unapotaka uende ukaombewe kwake, wewe unataka umfanye nini mchungaji wetu Richi?
Ndugu yangu. No, nataka kumuelezea kwa sababu anakuuliza unaungama umefanya kosa gani ndio ushiriki meza ya Bwana. Washa kamera.
Kwani wewe Richi, wewe kwa mfano wewe hujui makosa yako?
Hapana. Kwa sababu ni nini?
Yaani wewe Richi, sisi wakiniambia hata mimi nitaje makosa yako na kusaidia kuungama kabisa wewe.
Hebu washa kamera nitajie hayo makosa.
Mpaka niwashe kamera. Kosa la kwanza umeuza pumbu.
Kwanza nikatabasamu msikilizaji. Ngoja nikwambie hilo huwezi liweka ndani ya makosa kwa sababu haukuwahi kuona hizo pumbu unasema nimeuza. Haukuwahi kuziona, hata kipochi manyoya hujawahi kukiona kwa sababu hujawahi kuniona nikiwa utupu. Kwani ushawahi kulala na mimi?
Wewe kwenda shindwa kabisa wewe Richi kabla hujaenda kuungama.
Sasa kama hujawahi kulala na mimi ulionaje sehemu nyeti? Maana sijawahi kukaa uchi mtandaoni. Hakuna.
Kwani wewe ni mara ya kwanza Richi tunakutana Richi, mbona unataka kunikataa? Wewe Richi, wewe si uliniambia wewe ni Mwamvita?
Tushawahi kukutana uso kwa uso. Tukafanya nini?
Kwani wewe Richi.
Huyu mtu atachafua hali ya hewa jamani. Huyu mtu ni nani? Huyu ni nani? Mungu wangu. Nyie nimekutana naye wapi huyu mtu? Mbona sijamjua kwenye sauti? Yesu wangu. Ni nani? Hapana, siwezi mpandisha sababu simjui. Inawezekana ni mtu namjua, lakini kama nilikutana naye, nilikutana naye wapi? Na ni nini tulifanya? Kwa sababu mimi na muda sijafanya mapenzi na mwanaume. No, natoroka kwa sababu nina muda sijafanya mapenzi na mwanaume. Sasa unaposema sio mara moja tunakutana, najiuliza we ni nani? Ungewasha kamera nikuone. Wewe unifate kwanza private unikumbushe. Wewe hapana, sitaki kuchafua hali ya hewa. Naogopa. Jamani, narudia tena. Yaani sijui niwaambie mna vichwa butu. Kama hujanifollow usitume request. Mimi sipandishi mtu hajanifollow. Maana ukipanda hapa unataka watu wangu wakufollow na wewe hujafollow watu. Ni follow na ufollow watu wote ambao umewakuta hapa. Sio wanakuja wanatap, wewe unaingia unaanza wengine mnaingia mkimaliza hapo mkinisalimia ati waambie wanifollow. Wewe hujawafollow. Wafuatilie na wenyewe wakufuatilie.
Wao wenyewe wanapenda followers. Kuna mama wanasuka, wana saruni, kuna wengine wanauza nguo za mtumba, kuna wanaopika vitumbua, kuna wanaopika mandazi. Support ya nini? Yeah. Kwa sababu unapopanda hapa wewe hujafuatilia wenzako kidogo inakuwa jau. Halo?
Mambo.
Poa, hebu washa kamera.
Huku kwetu umeme umekatika, kwa hiyo shida kidogo umeme.
Elia huaga nikiwa naongea ni wakati naongea umesikia nilichokuwa nakiongea.
Nilikuwa nasema vipi huku kwetu umeme umekatika, kwa hiyo kidogo nasumbua.
Oh,
Mm.
Kipenzi changu vipi?
poa.
Uko poa?
Niko poa sijui ya
Za siku nyingi
nzuri.
umenitenga.
Nipo.
Mm.
Nipo, si ulikuwa kwa bi mdogo.
Hapana, siwezi kwenda kwa bi mdogo mi.
Na naona mimi mtoto.
Na kati wewe upo kwa ajili yangu.
Na alikuwa anakupikia siku mbili tatu ambazo sikukuona nyumbani. Titi linaniuma. Nyie,
Nilikuwa najipikia mwenyewe.
acha uongo bwana.
Kweli kipenzi. Mchumu basi.
We tajiri wewe. Uwi. Yaani pombe imeshaanza kushuka chini nyie. Uwi. Jamani mimi nitaachaga pombe Mungu wangu. Hadi nikifunga ndoa kabisa. Nyie, mbona jau hili?
Can you kiss me?
Washa kamera kwanza.
Eh, Lichi. Unataka kusema unifahamu Lichi?
Lakini nakufahamu sasa, na ukisije kwenye audio na mimi niko nani. Alafu siku hizi baby kuna BASATA, tuzingatie maadili, kuja nyumbani.
Mm.
Unataka waseme tulifanya mapenzi online.
Kweli eh?
Wewe uko na Akoti aliitwa.
Sasa BASATA anahusika na wasanii. Na
Akoti sasa ni mwimbaji naye. Siku hizi hawajali cha msanii wala nini. Changanya anakwambia zingatia maadili kwenye live zako.
So poa.
Yeah.
Hata nifungue basi.
Washa. Tuone hicho kiti ni kiti cha kukalia hiki hapa. Kiko na godoro mbili, ya shingoni na ya kiunoni. Ya kiunoni inalinda makalio yangu kwa sababu yakirudi kwa nyuma kinakaa katikati ya nyonga. Ina tugodoro tu mito tuwili aka hapa kengine kwa mwisho mwisho. Kama mmekipenda Sinza madukani vipo. Hata I think hata Mbezi, I think hata Mbezi ya Sinza madukani Mbezi vipo. Yeah. Karibu. Wewe umepotea.
Kwani ulitoa nywele?
Hapana. Nimesuka.
Oh, uko aje?
Niko poa. Raha ya mwanamke si lazima nywele.
Eh, habari ya siku nyingi.
Nakataje kipaa kama boy. Nataka kufunga ndoa nyingine. Sasa sheti takaa wapi nikinyoa?
Tena unafaa kufunga ndoa na nani na King?
Yeah. Mimi ni kama nani Zailisa wa nani wa yule zeruzeru Manara. Nikitoka kwenye ndoa naingia nyingine. Siwezi fanya mapenzi nje ya ndoa.
Wewe ni kama King mambo.
Poa, uko poa?
Mnafanya ndoa na Richi?
Huyo ni shemeji yako.
Mm.
Na yule mwenye ulikuwa na ile siku jamani, kwani yule ulimtema?
Yeah, alishindwa kuhudumia. Mi siwezi kulea nani. Silei vibeteni. Sijafika huo umri. Huo umri tushawaachia wakina Aunty Ezekiel, wakina Jacqueline Wolper, wakina Wema.
Oh,